This issue of drug and substance abuse. I sat down with President William Ruto, my boss, and we agreed that there was a problem, and a big problem. And the president asked me to lead the war against drug and substance abuse. And among the regions that were very affected was the Mount Kenya region. We were losing an entire generation in another 10 years. And the president asked me to lead the war, and the matter went all the way to the cabinet, and we agreed what we must do. And I put together a multi-agency team under my leadership, and we have made substantial progress. And our children are back to work. And we shut down all bars that were selling illicit brews. And people have been very happy. So when I started hearing last week that some people want to interfere with that work, one, I heard that our local member of parliament has directed the security officers in Karatina, purporting on orders from above to reopen our bars. One, a member of parliament cannot instruct security officers. And if the security officers in this region are taking instructions from a member of parliament, we shall discipline them. But to my shock, I came last night. This morning, as I was walking around in the village, I came face to face with what I knew a year ago. I found some young men at 6 a.m. in the trenches drunk, which means some bars have been reopened. Let me say this. Let me say this. One, I've never missed a single cabinet meeting, so there is no decision that has been made by the cabinet to stop the war against illicit brew. Number two, the last meeting I chaired 10 days ago, we are on course. Let me say this because it's important that I say so. One of the most successful intervention that has made people very happy in this country and in this region with the government of President William Ruto was a war against illicit brew. Anybody stopping that war or undermining it is setting the president and the government against the people. And if you people at Interior think that you want to interfere with this very successful program, so that maybe you undermine the deputy president because he's the one who has been leading this war, you are effectively undermining President William Ruto and his administration.
Kusomewa hilo neno.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Mfalme Herode aliwakamata baadhi ya Wakristo na kuwatesa. Akamuua Yakobo ndugu wa Yohane kwa upanga. Alipoona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, alimkamata Petro pia. Na hayo yalitendeka siku za mikate isiyotiwa chachu. Basi alimkamata akamtupa gerezani na akaweka askari wamlinde kwa zamu nne, kila zamu ikiwa na watu wanne. Alitaka kumleta mbele ya watu baada ya Pasaka. Basi Petro alilindwa gerezani, lakini kanisa lililomwombea sana kwa Mungu. Siku ilikaribia Herode alipotaka kumweka barazani. Kabla yake usiku, Petro alilala kati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, na mbele ya mlango walinzi walilinda gereza. Mara malaika wa Bwana alimkaribia, na mwanga ukamulika mle chumbani. Akampigapiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Amka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge ukanda na vaa viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Vaa joho lako na nifuate." Akatoka akamfuata. Hakujua kama ni hakika yaliyofanywa na malaika, alidhani anaona maono. Walipita kilindo cha kwanza na cha pili, wakafika kwenye lango la chuma la kuingilia mjini, nalo likawafungukia lenyewe. Wakatoka wakafuata barabara. Mara hapo malaika akamwacha. Petro akarudiwa ufahamu, akasema, "Sasa najua kwa hakika ya kuwa Bwana amemtuma malaika wake na ameniokoa katika mkono wa Herode na katika mambo yote walioazimia Wayahudi." Neno la Bwana.